Asha, nahitaji huduma yako.
Naam. Ah, sawa. Ehe. Nikuletea nini?
Eh, niletee kama kawaida. Alafu dada, kiasi. Tuweza ongea?
Ongea tena.
Eh, jina lako tu kiasi.
Okay. Ah.
Sasa, naomba shika mbele ni mzuri. Eh? Mimi sipendi unavyokaa kwenye mandhari kama chwana, moshi moshi, chwana, mimi naweza kubadilisha.
Nibadilisha vipi?
Yenyewe huwezi elewa, ila mimi nakupenda. So, kubalia naweza kubadilisha maisha yako kama mtu mwingine tofauti. Bado unalia hadi
Mi naolewa basi ujue.
kwa kuolewa usijali. Hiyo vitu kama hivyo kidogo sana. Unaona? Hiyo kitu tutasolve tu. Mimi kwa kweli nitakubadilisha.
Kwa hivyo sema bwanangu atajua kitu.
Hata akajua nitakuwa mtu tofauti sana. Sawa. Sasa hapa hilo.
Kwa hivyo sitateseka tena na moshi.
Hauna tatizo. So kwa hilo basi tutaelewana. Mtoto mzuri.
Mke wangu.
Ndugu yako. Mbona mchafu hivi mwenyewe?
Wewe mwenyewe umfuata nini mwanzo hapa wewe? Umfuata nini? Najua kilichokuleta hapa njaa tu, ndio njaa ndio ikuleta hapa wewe.
Sasa mke wangu, leo nina kuna taarifa nzuri nitaka nikwambie mke wangu.
Ah! Wewe uligalina taarifa nzuri wewe. Ah, sema kilichokuleta hapa nini?
Mbona naibisha mbele yako?
Kilichokuleta hapa nini? Sema, sema, mimi nina shughuli zangu.
Mke wangu, sikia, mimi nimepata nafasi ya kazi. Hivi hivi Jumatatu naenda kazini mimi mahali mbali kukatafuta pesa. Mbona mke wangu anifanyia hivi lakini wanidhalilisha. Mpaka amefikia wakati aniita mimi chafu.
Basi kila siku unakwenda huko kukosa kazi wewe.
Sasa ndo nakwambia leo nimebahatika.
Wewe leo umepata kazi leo. Usiniambie umepata kazi sasa hivi.
Mke wangu umepata kazi, lakini ulichonifanyia hapa mpaka yafikia time aniita mimi mchafu.
Mume wangu jamani, sijui mimi ninavyokupenda tena.
Hello. Bro, niwekee 70,000 sahi sahi hapa kwa M-Pesa. Kuna kitu nataka kumalizia. Sahi sahi tu. Eh, usiniwekee kwa account. Kwa M-Pesa.
Mke wangu, mke wangu. Ndio hivyo basi mimi
Eh, weka tu sahi sahi, kuna kitu nataka kumalizia hapa. Eh, namba hii.
mke wangu sikize basi. Mimi nitakuacha peke yako nitafute pesa. Maisha yatabadilika muda sio mrefu.
Ndamvalia wapi jamani mume wangu?
Si wajua tena maisha kujitolea popote mimi nitakapoenda. Ni bora.